Gangana Info Channel. Subscribe now.
Yake, lakini yuko njia, nafikiri atakuwa kaishafika. Akasema amejipanga vizuri, nafikiri leo tunawapiga tatu. Yanga leo anakufa tatu, na wakifanya masiara zinaweza zikageuka hata kesho zikawa ndo hizi hizi. Yeah.
Unaliona jambo likiwa lina tija kwa maana ya mjumuisho wake kwa hiki ambacho kinakwenda kufanyika hapa?
Yeah, ni jambo muhimu sana kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu mwisho wa siku mpira tunasema moja ya kitu ambacho kinatuweka kwenye mpira ni mahusiano, yani network, kukutana na watu. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hili unakutana na watu. Mimi nilikuwa sijawahi kufika hapa. Kwa hiyo for the first time ndio nimefika, na nimefika hapa nimepokelewa, kuna viongozi mbalimbali wapo wa chama na serikali wametupokea. Kwa hiyo tayari unakuta mnaanzisha mahusiano ambayo yanakuwa endelevu. Kwa hiyo mwisho wa siku utakapoambiwa kwamba kuna wanachama au kuna mashabiki wetu wa huku Kizimkazi au huku Makunduchi, unakuwa unapata picha, unakuwa unapata ile taswira nzima, wako wapi na wanaishije.
Ni ujumbe gani sasa utaubeba kama mjumbe wa ile kurugenzi ya Simba kule, kile ambacho mtakitoa hapa kukipeleka kwenye kamati zenu?
Yeah, uzuri ni kwamba nimeongea na CEO. Ameniambia kama ratiba zake zitaenda vizuri, CEO wa Simba Sports Club Imani Kajua anaweza akajumuika na sisi tukawa naye. Maana yake nini? Sasa sitaki niende kuliongea mimi tu peke yangu, na yeye kama mtendaji mkuu wa club akiwepo na akaona ya mazingira tulichukue. Nafikiri tuliandalia na utaratibu mwingine mkubwa na mzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kuwa tunaweza kurudisha kwa wanachama na mashabiki wetu ambao wako maeneo ya mbali na pale ambapo tulipo.
CPA.
Shauri na taasisi zingine zifanye.
Asante sana CPA.
Nashukuru. Kwanza nawashukuru kama waandishi wa habari wote ambao mmetoa sapoti toka ilivyofanyika ile press ya kwanza. Of course tuliiona na ilienda tumeipata. Kwa hiyo tukashawishika of course, na baada ya kupata taarifa hiyo ya kuwepo kwa hii mechi ya wapenzi wa vilabu vyetu vikubwa Simba na Yanga, tukasema na sisi tuje tujumuike. Kuja kujumuika kwetu of course ni mambo makubwa matatu. Moja, kutoa support kwa mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo lake hili ambalo linaendelea, na hii ikiwa kama ni sehemu ya hiyo shughuli kupitia Mwanamke Initiative Foundation ya Mheshimiwa Wanu. Lakini pili, tunafanya inakuwa ni sehemu yetu na sisi ya fan engagement. Tunakuja kukutana na wapenzi na mashabiki wetu katika maeneo kama haya ambao ni nadra sana kwa sisi viongozi kufika maeneo kama haya kutokana na ratiba zetu za kila siku. Lakini tatu, tunaita kama kurudisha kwa jamii. Tunataka kufanya kama kurudisha kwa jamii kama sehemu ya vilabu vyetu of course, na kama sehemu ya viongozi wetu kwa maana ya Dr. Samia pamoja na Mwanamke Initiative kupitia kwa mkurugenzi wake Wanu. So sisi kwanza tunashukuru kwa hili tukio kuwepo, na vile vile tungeomba na haya matukio yafanyike sehemu zingine nyingi zaidi ili kuweza kuwa na sisi kama chachu ya kuweza kufika na kukutana na mapenzi na mashabiki wa vilabu vyetu hivi. Sasa mara nyingi tumekuwa tukipokea malalamiko kwamba tunawasahau, lakini kimsingi hatufanyi makusudi, ila ni kutokana na ratiba na jinsi ilivyokuwa busy. Kwa hiyo kama unapopata nafasi kama hii basi unajihimu, unajumuika na wananchi na mashabiki wa vilabu vyetu hivi.
Gangana Info Channel. Subscribe now.